Kutana na ugeni. Yaani Yanga ni sawasawa na mwali wa Kizaramo. Anapotaka kuolewa, mwali wa Kizaramo ukitaka kumwoa usije ukamuonyesha maumbile yako, anaweza akagaili ndoa. Umeelewa? TFF mimi naona ndo analifumbia macho hili swala. Adhabu aliyotaka kuiweka ile ingekuwa ni nzuri zaidi. Timu inyang'anywe point 3 kama itakamatwa na viashiria vya ajabu ajabu ikipita mlango ambao sio sahihi. Mechi za dabi zote Simba wanapita gate kuu. Yanga peke yake ndio huwa anapita mageti ya pembeni, mara aluke ukuta mara nini. Na faini zote anatozwa ni Yanga za uchawi. Simba hatujawahi kutozwa faini za uchawi. Sisi mechi zote huwa tunapita gate kuu. Chama na hivyo hivyo, no goal no assist. Lakini Ateba kwanza unamkaba Ateba, unamkabaje kabaje? Mtu ana futi 6.2. Beki anaenda kumkaba Dickson Job.
Yanga Afrika. GB 64. Kwema?
Bwana, kwema kabisa.
Uzima upo?
Uzima upo mwingi tu wa kutosha.
Mbona kama una hofu, uso wako umekosa nuru?
Ah, we, mimi nikose nuru? Mimi siwezi nikakosa nuru. Kuna watu ndio wanakosa nuru, sio GB 64. Yaani nina uhakika kabisa kwamba msimu huu akili itakaa sawa. Sina wasiwasi kabisa.
Una hofu na dabi, ule ubaridi, ujoto.
Nakwambiaje, sina hofu. Yaani ile mesali niliyoitoa ndio naenda kufanya kazi tarehe 19. Na watu watanielewa niliongea vile ninamaanisha nini. Umeelewa? Kwamba msimu wa maembe unapofika, alfajiri ya kwanza ukienda kuokota embe 5, alfajiri ya pili ukiokota embe 2, alfajiri ya tatu unaenda unaokota embe 1, alfajiri inayofuata manake ukuti hata embe, utakutana na nyoka wa kijani anakugonga. Ndio watu watanielewa nilikuwa namaanisha nini.
Unamaanisha nini GB?
Yaani kwamba Yanga tulicheza na mechi 3 hapo. Mechi ya kwanza akatufunga goli 5. Mechi ya pili akaja akatufunga goli ngapi?
2.
2. Mechi ya tatu katufunga goli 1. Mechi ya nne maana yake hatotufunga. Atakutana na nyoka wa kijani, tunaenda kumgonga sisi. Ndio maana ya msimu wa maembe. Sasa watu wengi walikuwa wanajua mimi naimba imba tu ngonjera. Watakwenda kuelewa tarehe 19. Na ile kazi na umri wataenda kuielewa tarehe 19. Nilikuwa namaanisha nini? Kwamba NSSF team inaenda kukutana na First Appointment team. Wataenda kuelewa tarehe 19. Hizi mesali mbili.
Vipi kwanza tuizungumze hii dabi kwenye hii michezo minne ambayo Simba wamecheza, lakini pia michezo mitatu ambayo Yanga wamecheza. Ukitazama performance ya timu zote mbili kwenye hiyo michezo ya NBC, ukiachana na michezo ya CAF, vipi?
Tuchukue michezo ya ligi. Kwa mfano ukichukua michezo ya ligi, the way Simba alivyocheza na Yanga alivyofanya nini alivyocheza. Simba amecheza mechi 5. Sawa, point 13, ameshinda 4, amesuruhu 1. Sijui umeelewa? Ana goli takriban 10 na ngapi? 12. Sijui umeelewa? Ana goli 12, ameruhusu goli ngapi? Goli 2. Yanga amecheza michezo 4. Umeelewa? Kwa hiyo huu wa 5 ukisema utoe, tubakishe mechi 4. Simba mechi 4 point 12, goli 10. Yanga michezo 4, sawa, point 12, goli ngapi? Goli 6. Kwa hiyo bado still Yanga kiperformance, Yanga ina maana na Simba, Simba yuko juu kuliko nani? Kuliko Yanga. Kwa sababu Simba ana magoli mengi.
Watu wanasema Simba kwenye huu mchezo kutokana na historia ya nyuma anaingia kama underdog kwa sababu amefungwa mara tatu na mtani wake kwenye mechi za dabi.
Hivyo ni vitu vya kawaida. Sawa, kufungwa mara tatu sio tatizo. Ulifunga timu ya aina gani? Umeelewa? Na wakati unawafunga nini kilifanyika baada ya kuwafunga? Si umeelewa? Hakuna asiyejua kwamba wachezaji wa Simba walikuwa wameizoea Simba. Kwa hiyo commitment walikuwa wanatoa vile wanavyotaka wao. Na ndio maana tumefanya flash ya kikosi, umeelewa bwana? Tumeingiza maingizo mapya. Sawa, kwa hiyo Yanga anaenda kukutana na kikosi kipya. Na ndio maana hata ile mechi ya nani ya Ngao ya Hisani, Yanga amepata kigoli kwa uzoefu na kwa mapenzi ya refari. Lakini ile mechi ilikuwa inaisha Yanga anafungwa au ile mechi ilikuwa nini? Ilikuwa sare, kwa sababu penalty dhahiri shairi ya wazi kabisa, Kijili na Boka, Boka anaenda kuuvaa mwili wa Kijili, Kijili anatendewa kitendo kichafu na nani? Na Shadrack Boka. Kwa hiyo ile ilikuwa penalty. Kwa hiyo mechi ile wala mimi sihesabii kwamba Simba amefanya nini? Amefungwa na Yanga. Kwa hiyo Yanga anaenda kukutana na ugeni. Yaani Yanga ni sawa sawa na mwali wa Kizaramo. Anapotaka kuolewa, mwali wa Kizaramo ukitaka kumwoa usije ukamuonyesha maumbile yako, anaweza akagaili ndoa. Umeelewa? Kwa hiyo Yanga anaenda kukutana na mwanaume ambaye hamjui. Yaani anaenda kukutana naye chumbani wakati tayari ashafungishwa nini ndoa. Ndio kinachoenda kutokea kati ya Yanga na nini? Na Simba.
Leo Ateba alisikika akisema anatamani sana kuweza kufunga Yanga Afrika, lakini pia alitoa ahadi kwamba lazima nyavu za Yanga Afrika zitikiswe Oktoba 19. Ni kauli moja ya kujiamini sana, lakini pia wanasema amezungumza pengine kabla hii kodi aliitoa kabla ya mechi. Wengine wanasema watu wengi wataenda kumkamia asionyeshe kile kitu ambacho amekisema.
Inategemea unamkamia mtu wa aina gani. Kuna watu hawakamiwi shehe. Umeelewa? Yanga wao walimsajili Dube kwa sababu Dube anakuwa na karakteristics ya kuifunga sana Simba. Lakini mwisho wa siku Dube ameshindwa. Umeelewa? Na mpaka sasa hivi kwenye ligi mechi 4 Dube hana goli, hana assist. Chama na hivyo hivyo, ana goli no assist. Lakini Ateba kwanza unamkaba Ateba, unamkabaje kabaje? Mtu ana futi 6.2. Beki wanaenda kumkaba Dickson Job. Kwa jana ndo alikuwa goli na niliwaambia Musa Kamara mradi kashakuja Simba. Simba ndo display ya wachezaji wote wadogo wadogo. Kwa moja kwa moja Musa Kamara tayari ataingia kwenye timu ya taifa, kikosi namba 1 cha timu ya taifa ya Guinea. Tayari Kamara ameshachukua nini? Ameshachukua nini? Ugine 1. Kwa sasa hivi yeye ndio kipa namba 1 wa timu ya taifa ya Guinea. Na jana ametoka na clean sheet ya pili. Kwa hiyo Musa Kamara sio kipa wa mchezo mchezo. Umeelewa? Huwezi kumfananisha na huyu mdaka mishale sasa hivi si mikuki. Mishale midogo hujua haionekani, sasa hivi mikuki. Kwa hiyo mimi sina wasiwasi na kikosi changu.
Lakini umezungumzia hapo kwa Musa Kamara. Mchezo wa mwisho mlitoa sare na akaruhusu magoli mawili dhidi ya kikosi cha Coastal Union. Watu wanasema kodi ishafunguliwa. Ukipiga ya mbali imo inaenda kutikisa nyavu.
Magolikipa wote masweepers ndio magoli wanaofungwa, ni vitu vya kawaida. Umeelewa? Yaani ni vitu vya kawaida sana. Diarra alifungwa mita 50 na Yusuf Kalie. Umeelewa eh? Mechi ya Mtibwa na Yanga ya 4-1. Goli moja wanaolipata Mtibwa limefungwa mita 50 na Yusuf Kalie katikati ya uwanja. Kwa hiyo Diarra alikuwa mbovu. Ni vitu vya masweepers wote. Kwa sababu sweepers kazi yake ni kusweep. Watu hawajui maana neno sweep, sweep kufagia. Kwa hiyo mpira mabeki wanapoenda kushambulia ikipigwa counter attack, golikipa yoyote sweepers lazima atoke. Kwa hiyo akikutana na forward mwenye akili anafanya anampima. Kwa hiyo ni vitu vya kawaida. Diarra alifungwa mita 50. Kwa hiyo ni vitu vya kawaida. Kipa wa Man City anafungwa. Alisson Becker wa Liverpool ndo magoli wanayofungwa. Makipa wote masweepers ndo magoli wanayofungwa.
Mwamba Lusaka, kuna kauli ambazo wanasema wanasimba wamekuwa mkizitoa dhidi yake kwamba ameisha, amezeeka. Anasema sasa anaenda kuwaonesha kwamba yule aliyezeeka anaenda kuwatonesha pale pale kwenye kidonda.
Kwanza wale mafuadi line wa Yanga kule mbele by takwimu bado hawezi kuisumbua Simba. Mwamba Lusaka mpaka sasa hivi kashacheza mechi 4. Hana assist, hana goli. Mechi za ligi 4 mpaka sasa hivi hana assist, hana goli. Umeelewa? Pacome Zouzoua no assist no goal. Dube no assist no goal. Si umeelewa? Kwa hiyo mimi sina shaka.
Kabisa.
Sina shaka kabisa. Yaani Mwamba wa Lusaka, yule sio Mwamba wa Lusaka. Yule ni kijimwamba. Mwamba alikuwa Simba ndo alikuwa anaitwa Mwamba wa Lusaka. Alikuwa anafanya mambo makubwa. Sasa hivi ni kijimwamba, kishajiishia. Kama ni mwamba basi ule mwamba wa limestone ambao umeenda umetiwa maji ya mvua, mvua imenyesha. Kwa hiyo unamong'onyoka taratibu taratibu. Kwa hiyo sio mwamba ule unaojua mimi. Ushakwisha.
Vipi kukosekana kwa Abdulrazak katika mchezo wa taifa, lakini pia inaelezwa kwamba pengine ataikosa na dabi ya Kariakoo. Huoni kama kuna pengo fulani ambalo pengine anaenda kuliacha pale katika kikosi chenu?
Kuna Kalama Shebu. Si ndio? Kuna mwamba ule beki bora wa ligi ya Ivory Coast. Yaani mimi sina wasiwasi mwaka huu na watu. Sio kama mwaka ule anatufunga. Yaani Enoki Nonga anajivunja anaingia Oseni Kaze. Hamna. Sasa hivi Abdulrazak Hamza mgonjwa, Karabu Shemu yupo. Beki bora jitu limeenda juu futi 6. Tena afazalia uombe acheze yule Abubakar Hamza kuliko yule jamaa. Kwa hiyo sina wasiwasi kabisa hapa nyuma. Sina wasiwasi kabisa.
Kabisa. Prince Dube ni inaonekana na bahati ya kuweza kuifunga Simba kwenye huu mchezo, pengine tuweze kuona.
Ndio maana nikakwambia kazi na umri. Yule anachoongea na uhakika kwa sababu ameshaangalia. Kwanza ni mchezaji ambaye ana DNA tatu. Ana DNA ya Latin America ya Messi. Kuna Lionel jina lake na Ballon d'Or zake 9.
Ana jina la Cristiano Ronaldo, ana Ballon d'Or 5, jumla 14. Hapo ana jina la Ateba, babu yake ambaye alikuwa namba 9 wa timu ya taifa yani ya Kameruni miaka yaani ndio utajua kwamba Ateba ni mchezaji wa aina gani. Yaani Baka Jobu, Ateba, Chincha Zaua. Kutakuwa na balaa kule mbele. Na Chincha Zaua anataka waonyeshe Yanga kwa sababu wanasema kwamba yule sio MVP. Yeye ndo anatakiwa waonyeshe. Umeelewa? Alafu vile vile Mukwala nani Mutale. Yanga wanaongea sana kwamba Mutale Simba wamepigwa. Sasa Mutale anakuja kufufukia kwenye nini? Kwenye mechi ya dabi atawaonyesha. Mutale anafunga goli na tarehe 19.
Mutale kabisa.
Anafunga goli. Mutale anafunga goli.
Unaisema.
Jincha Zau anafunga goli, Ateba anafunga goli. Hatuwafungi goli moja hao.
Unaona ni mchezo ambao utakuwa na magoli mengi au ni mchezo ambao utakuwa
Ni mchezo ambao una goli kuanzia goli 2.
kwenda juu?
Hatuwafungi goli moja. Goli moja Yanga ni sawa sawa kapata sare na Simba.
Unajiamini sana Jibi.
Nakwambiaje, Ateba ana goli, Chincha Zau ana goli, nani Mutale ana goli. Mkandaji hapo sijamtaja. Kuna goli zaidi ya 2 hii mechi.
Unaingia kwenye uwanja dakika 90 kabla na matokeo. Pale ambapo hayatokuwa hiyo ambayo unatarajia, ndo hapo sasa unatoka vichwa chini.
Babu, tangu zianze mechi hizi kila nikipredict ushaona nimefeli.
Huo ufeli.
Kuna goli zaidi ya 2.
Mechi ya dabi hii lakini.
Nakwambiaje hii dabi kuna goli zaidi ya 2.
Kabisa.
Kabisa. Na Ateba lazima afunge.
Ateba.
Kuna goli zaidi ya 2, Ateba lazima aingie kambani.
Ukitazama kikosi cha Yanga Afrika sehemu gani unaona kinapwaya, kinavuja? Endapo wachezaji wenu wakitumia vizuri nafasi, basi moja kwa moja huu unaweza ukawa uchochoro.
Upande wa kulia ya Okwasi mgonjwa. Hata kama atatumika nyama za paja siku atakaa chini na atatolewa. Kwa upande wa kulia Kibu Dennis. Kazi ipo. Umeelewa? Na upande wa kushoto ile Shadrack Kiboga na yule mtoto Joshua Mutale, kazi ipo. Hapa katikati Ateba ndo balaa. Yaani uchochoro mkubwa utakuwepo hapa katikati. Masenta beki wa Yanga wamechoka na ndio maana umeona wametulostisha. Mechi mbili zote tumepigwa nje ndani na nani na Kongo. Umeelewa? Wameshindwa kudefense kule, wameshindwa kudefense wapi? Kudefense huku. Goli la kule ni ufupi wa Jobu. Kashindwa kuruka na yule jamaa mrefu kapiga kichwa umemgonga Mzize haya. Tunakuja hapa chuma 2-0. Umeelewa? Kwa masenta beki wa Yanga wameshindwa kumlinda Ali Salim. Umeelewa?
Masenta beki wa Yanga?
Wameshindwa, hawana masenta beki. Na ndio maana wanacheza na back 3. Mechi zao nyingi sasa hivi wanacheza Jobu, Mwamnyeto pamoja na nani? Na Baka. Umeelewa? Jobu anatumika kama fullback wa kulia lakini anaingia ndani. Alafu Max Nzengeli cha namba 7 ndo anakuja kucheza fullback. Mbona wa ujanja Fadlu tayari kashagundua. Akili itakaa sawa. Mimi nakwambia kazi na umri mechi.
Jibi, tupige hili swala. Nisipolizungumzia hili kwenye mechi ya dabi nitakuwa kama sijazungumza dabi. Dabi na mambo mengi nje na ndani ya uwanja. Ulozi, lakini pia faini huwa zinatajwa hapa, lakini pia vilabu huwa vinapigwa sana. Uchawi na ushirikina huwa unatajwa na kufanyika sana na Simba na Yanga kwenye mechi za dabi. Vipi kwenye hii mechi unaona unatamani kuweza kuona hizi kelele lakini pia faini ziendelee au kipi kifanyike ili kuweza kuona hivi vitu vya masuala ya ulozi kwenye ligi ambayo tunaamini uwekezaji mkubwa unafanyika yaweze kumalizika?
TFF mimi naona ndo analifumbia macho hili swala. Adhabu aliyotaka kuiweka ile ingekuwa ni nzuri zaidi. Timu inyang'anywe point 3 kama itakamatwa na viashiria vya ajabu ajabu ikipita mlango ambao sio sahihi. Mechi za dabi zote Simba wanapita gate kuu. Yanga peke yake ndio huwa anapita mageti ya pembeni, mara aluke ukuta mara nini. Na faini zote anatozwa ni Yanga za uchawi. Simba hatujawahi kutozwa faini za uchawi hizi. Sisi mechi zote huwa tunapita gate kuu. Haki za matangazo zipatikane kwa Azam. Lakini hili swala la shangaa linafumbua macho kwa sababu gani? Umeelewa? Lakini anayeongoza kwa faini nyingi ni Yanga. Yanga mechi zote za dabi, za dabi zote alizotufunga. Mechi ya goli 5 ametokea ameshikia uwasibu. Wamekuja kwa miguu mpaka wanakuja wanaruka ukuta wanaingia. Tena pekupeku. Wachezaji wakubwa kina Azizi kina Pacome wanatembea pekupeku.
Wameingia uwanjani pekupeku saa 9. Umeelewa? Mechi ya pili watufunga 2-1, wameruka ukuta. Mechi ya tatu ya juzi basi lao limeingia na nani? Na Gamondi peke yake. Wachezaji wamekuja na magari mengine. Haki za matangazo hamna, wamekuja wameingia geti tofauti na geti ambalo husika, geti kuu. Lile geti la viondo wanakuwa uingie pale. Haki za matangazo Azam wako pale, watu wakuone. Lakini wameingia hawajulikani wameingia wapi. Gari limesimama, ameshuka Gamondi peke, gari zima la abiria 60 ameshuka mtu mmoja. Kwa hiyo viashiria vya uchawi wanavyo, si hatuna. Sisi gari inasimama, wanafika, wachezaji wanashuka, wanaingia uwanjani. Si hatuamini ushirikina.
Kwa hiyo hata zile goli 5 ambazo mlifungwa 5-1 zilipatikana kwa uchawi.
Uchawi na hongo. Umeelewa? Kuna baadhi ya wachezaji wetu walitumika, wamehujumu timu, na ndio maana umeona watu wamekuwa flash, wamefukuzwa. Na ndio maana walivyofukuzwa wamewachukua tena wao. Umeelewa? Kuna wachezaji walihusika kuhujumu timu, walicheza chini ya kiwango. Lakini Yanga ana, wewe ukimwona Yanga anamfunga Simba, basi wachezaji wa Simba wamehusika katika kuhujumu timu yao. Yanga hana uwezo wa kuifunga Simba.
Tupige na hili. Ni swala ambalo lilikuwa limeenda lakini naona kama limefufuka. Haji Sunday Manara anasema yeye hajawahi kuwa mwanachama wala hajawahi kuwa shabiki wa Simba Sport Club. Yeye alikuwa ni anafanya kazi Simba, lakini pia alikuwa ni mwanachama wa Yanga.
Hivi kuna mfanyakazi akifanya kazi atakuwa alipwe nini? Muulize alikuwa analipwa mshahara Simba? Manara hajawahi kuajiriwa Simba kwa mkataba. Alikuwa anafanya kazi kwa mapenzi ya klabu yake. Hivi Manara mtu akulipwa 600,000? Yaani Manara anatakiwa waongope watu wasioelewa Simba na wasiomuelewa Manara. Umeelewa? Yanga kaja analipwa milioni 10 na huku alikuwa analipwa 600,000. Hivyo kwa akili yako timamu, hebu jiongeze. Kati ya huku Simba na Yanga wapi unaona Manara alikuwa na mapenzi napo? Huku alikuwa analipwa 600,000.